Ilikuwa ni siku ambayo wananchi walikuwa na hamu mno ya kujua ni je, ni nani atakayependekezwa kuwa jaji mkuu baada ya waniaji wa wadhifa wa jaji mkuu kupitia kichujio cha tume ya huduma za idara ya mahakama nchini JSC.
Because our system is based upon dissent.
You have been quoted in several publications as saying, and I agree, I am willing to
Baada ya siku kadhaa za makamishina wa JSC kuchemsha bongo, hatimaye moshi mweupe ulivuka kutoka kwenye mahakama ya juu zaidi.
Okay, let me have Yes.
Moshi wa jina la David Kenani Maraga kuchukua nafasi ya jaji mkuu wa pili wa Kenya chini ya katiba ya sasa. David Kenani Maraga ni nani? Alizaliwa mnamo mwaka 1952 katika kijiji cha Bomanyatutu katika kaunti ya Kisii. Maraga ana shahada ya uwakili ya chuo kikuu cha Nairobi. Aliteuliwa katika mahakama kuu ya mwaka wa 2003 na mwaka wa 2011 Maraga aliteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufaa ya Kisumu, nafasi anayoishikilia kwa sasa. Maraga vilevile ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi kwenye tume ya mahakama. Maraga mwenye umri wa miaka 64 atachukua wadhifa wa Willy Mutunga aliyestaafu mwezi Juni mwaka huu wa 2016 baada ya kupitia mchakato wa mwisho wa uteuzi wake.
Generally accepted.
JSC itawasilisha jina lake kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye atalituma bungeni ili lijadiliwe.
It is.
Wabunge wakiridhika naye, basi atakuwa jaji mkuu wa kwanza kutoka jamii ya Wagusii. Inatarajiwa kuwa baada ya siku 60 huenda atakuwa ameshaidhinishwa kuwa jaji mkuu. Akifaulu kutimiza ndoto yake ya kumrithi Mutunga, atahudumu kwa miaka 6 pekee kwa sababu umri unampiga chenga. Na pia katiba inasema kuwa mfanyikazi wa serikali anastahili kustaafu akiwa na miaka 70 pekee. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
I'm ready for that if you I think.